Nakukaribisha sana kwenye AI, yani Action Interview. Leo nimetembelea maeneo ya Brazil na hapa ni Kinondoni. Na kwenda kutana na nani? Yeye anafanya nini? Ni hapa hapa kwenye AI Action Interview. Twende ukaone. Kama nilivyokuambia mtazamaji wangu Mafoto Media, hapa niko Brazil, maeneo ya Kinondoni. Nimekutana na watu fulani hivi. Utawajua wanaitwa nani kwa majina. Mambo vipi kaka?
Kama kawa inakuwaje mtotali kabisa naitwa Pusiata mwanangu.
Iko poa? Eh bwana, unaitwa nani wewe? Pusi hata.
Yeah.
Haina noma. Eh bwana, vipi mzee?
Sana inakuwaje mtu makini?
Mambo yanaenda?
Sheria mwanangu.
Iko poa?
Itikeli.
Vipi mkuu wa kazi?
Bwana, kazi kazi kazi.
Mambo yako poa?
Jana bless dua nene kila hatua.
Eh bwana, jina lako nani wewe?
Wananiita Badman Zero mita ile mita punch.
Pai.
Alafu malizia vipi?
Mtazamaji wangu wa Mafoto Media, binafsi unaweza ukasema Mbeta mbona anacheka sana? Nacheka kwa sababu karibu yangu hapa nimekaa na mtu hata jina sikutaka kumuuliza. Ngoja nimuulize kwa kujisikia, yani kwa kujinafasi. Eh bwana, unaitwa nani wewe?
Eh bwana, mimi naitwa mtu makini au mzee wa kuchagiza, mzee wa kumaliza, mzee wa kupiga shangari kwenye mkatiko. Instagram napatikana kama official mtu makini, next level official.
Ah, mtu makini.
Ndo zenyewe zinaruhusiwa hizo.
Mtazamaji wangu wa Mafoto Media, hii ni fursa yako ya kujua mtu makini anafanya nini, yupo kwenye industry ya upande upi kati ya hizi industry zetu. Ni nafasi yako pekee kabisa, usitoke hapa. Mtu makini, mimi nimetembelea hapa na binafsi nimefurahi kuta umechill na washikaji. Watazamaji wa skrini ya Mafoto Media wanataka kujua, wewe mtu makini, jina lako halisi unaitwa nani? Unafanya vitu gani hasa? Manake yaweza kuwa hata watazamaji wa Mafoto Media wanakuona kwenye vitu mbalimbali, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nimeanza kucheka kwa sababu nakuonaga. Sasa hebu tuambie, wewe unajihusisha na vitu gani kwenye industry?
Mimi hapa mimi ni mtu ambaye nina vipaji, yani nina kipaji, yani nina vipaji vingi yani nazungumzia. Kwa hiyo yani chochote ambacho kilicho naweza nikacheza kama Messi kumbe Ronaldo yani. Yaani kwamba miguu miwili yani, si unajua ni dua kumshinda Ronaldo ndugu yake na Amina.
Unamaanisha nini?
Yani kwamba yani chochote kwenye ile michezo ya Mane kumshinda Salah sio Liverpool. Yani ile michezo ya hela yani sisi ndo huko huko.
Mtazamaji wa Mafoto Media, binafsi nafikiri unaniona niko katika hali gani? Eh bwana, brother, kwanza nimefurahi sana kukutana na wewe. Mimi nataka nijue, na ninapojua mimi kupitia skrini ya Mafoto Media na watazamaji wanajua wewe ni mchekeshaji, sio?
Mimi ni mchekeshaji lakini wa staili ya peke yangu ambayo haijawahi kutokea dunia nzima. Alafu pia ni mchezaji mpira, ni professional pia.
Tukirudi kwenye uchekeshaji wa staili ya peke yako, haijawahi kutokea dunia nzima, unachekesha staili ipi hiyo?
Yaani kwamba yani naweza nikasema kwa mfano yani kwamba yani mimi nazungumzia kitu papo kwa papo. Yani naweza kusema bwana, hii hapa michezo ya kumfanya ndugu yake na interview kumshinda live afu ndugu yake na Nalo kumshinda sasa hivi. Za kunioji mtu makini, yani naweza nikazungumza vitu kama hivyo pia.
Yaani kama ndombolo.
Yani yani za sisi za ndombolo, wazo wa kuchagiza.
Ndombolo?
Yani kwamba namaanisha kwamba yani mimi nilikuwa napiga majingo.
Ya.
Napiga jingo, mimi nishasafiri na Wasafi pia, nishapiga jingo na wasanii kibao kama kina Sheta, kina Mzwa Bwaksi, kina Mario, wananichukua wananipeleka bwana tusafiri bwana. Mimi kazi yangu naweza nikampigia story kutoka hapa mpaka Singida msanii, yani asilale, aniendeshe mwenyewe.
Unakuwa unapiga jingo za staili gani yani?
Kama kuna jingo fulani nilitoa 2019, nilitoa jingo fulani inaitwa hiyo ndo mbaya.
Hiyo ndo mbaya.
Hiyo ndo mbaya. Hiyo ndo mbaya hiyo. Hiyo ndo mbaya hiyo. Huwezi amini. Mtu mwingine unajua. Yani hizo unajua, si unajua?
Na ulipokuwa ukisafiri na Wasafi ulikuwa unakwenda kufanya jingo ama kuna vitu vingine vipi ulikuwa unafanya?
Hamna, unajua yani mimi wasanii wametokea kunipenda tu kama mdogo wao, kama yani kama mchizi, yani kama mtu fulani tu wapi wapi, maana mimi pia naitwa mzee wapi wapi, si unajua? Yani kwamba wao kama Wasafi kwamba mimi nilipiga jingo Instagram, alinipigaga simu Mzee Yubo akaniambia wewe mtu makini, Wasafi kuna kitu tumekizindua kinaitwa Wasafi Festival, tunaenda Mtwara kufanya show ya kwanza Mtwara kwa mara ya kwanza ndo tunaenda kupiga jingo kule. Akanipigia mwingine Dancer Platinum, mwingine nani ule Mtamu. Hivyo hivyo akaniambia fanya kitu chochote ambacho unaona official kitaenda mjini. Nikamwambia itikeli basi sheria. Kweli mwanangu, mimi nikawa nimetulia nini, nikasema Wasafi na itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 24. Nikachukua zangu ile, nikachukua kamera nini, nikaanza kupiga za kwa shungu, si unajua, nikaanza kupiga ile oae, hiyo ndo baya hiyo, hiyo ndo baya sana hiyo, ana bwana, njoeni njoeni, ndugu yake na tarehe 24. Yani kazungumzia mambo ya Wasafi, yani ambayo show yao, yani si unajua zile ambao wanaenda kupiga Mtwara, ni kwa mara ya kwanza ambayo ile, si unajua zile.
Kifupi promo kubwa sana uliteka wewe kwa namna moja au nyingine.
Yes, kwa sababu mimi hiyo promo nilivyoipiga wenyewe wanajua, hata hiki kitu kama kipo official wenyewe wanakijua, kwa sababu nilifanya kitu ambapo mpaka mimi nikapigwa simu na kina nani wale kina Isa Azamu wale, au sio?
Na
Wanaambia bwana mtu makini bwana, huku sasa hivi huku Mtwara huku mwanangu, kila gorofa tunapopita ni yani katika nyumba za wasanii wanapokaa vyumba vyao ni ngoma ni nani tu jingo yako ndio inapigwa, ni jingo yako ambayo ndio inapigwa, jingo yako ndio inapigwa.
wewe sasa umesema ulianzia kwenye mpira, sio?
Yes.
Sasa kwenye mpira na huku kwenye sanaa ilikuwaje? Yani walikujua vipi mpaka imefikia hatua wanakupigia simu wenyewe na nini mambo kibao?
Football mimi mpira nimeanza 2000 na nilivyomaliza form 4 2009.
Na ulisimama lini kucheza mpira?
Mpira yani nilisimama kuna kipindi kama miaka miwili, lakini nilikuwa na matatizo ya kifamilia.
Ah, okay. Unavochekesha mimi binafsi nimefurahi. Na watazamaji wangu wa Mafoto Media ningependa uwachekeshe ili wao waone kwamba uwachekeshe special kwa ajili yao. Hebu ni brandie Mafoto Media. Hebu zungumza jingo ya Mafoto Media na mimi nijisikie hapa.
Michaji. Oye weya bwana. Bwana ndo zenyewe hizi hapa, wewe usijui hizo wewe. Wewe usijui hiyo michezo ya kamera kumshinda foto ndugu yake na media. Wewe ndo zenyewe bwana, nige 5 kumshinda ndugu yake na tano sasa.
Mtazamaji wangu wa Mafoto Media, yani hiyo tayari jingo ya Mafoto Media tayari imeshapigwa.
Mapicha picha kumshinda post ndugu yake na Instagram, afu zile watu kama una like kumbe una comment.
Binafsi mimi bwana, muda wangu ni mchache sana, lakini nitakuwa mtovu wa nidhamu endapo kama sijashukuru watu niliowakuta hapa.
Yeah.
Shukrani sana kwa brother hapa. Umesema unaitwa Pusianta, respect kwako.
Pusianta.
Upande wangu wa kushoto kuna Punch Mia, saluti sana Punch Mia. Halafu niko na mtu mbaya. E bwana waage.
Bwana mtu makini hapo official Instagram, mtu makini next level, au sio? Underscore muhimu kumshinda ndugu yake na important.
Mimi naitwa Shedrack Joseph wa Mnemba, unaweza kuniita Better the Game. Nyuma ya kamera nilikuwa naye Big Brother. Mpaka wiki inayokuja kwenye AI Action Interview. Bye.
Yeah.
Cut.
Sijui hizo za kisasa ndo za kizamani. Yeyo mtu makini hapa. Huwezi amini. Leo mtu makini mfanye maamuzi ya peke yangu. Hajanishauri mtu yote mtu makini. Leo nimefanya maamuzi ya kujichukua kumshinda ndugu yake na video afu ndugu yake na media. Bwana mtu makini leo nawapa program kumshinda ndugu yake na ratiba, ndugu yake na za CD, au sio? Bwana leo nataka niwaambie kitu kimoja wanangu. Bwana unajua CD ile ina kaka yake anaitwa Flash. Alafu yule Flash yule ana kaka yake anaitwa External. Yule External yule kama unaenda Kimara kumshinda ndugu yake na nani? Ubungo. Bwana Ubungo ndo dizimu kumshinda Dar es Salaam, afu ndo unapokaa mtu makini. Sema na Kinondoni Brazil official hapa mtu makini. Respect.